Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah, kaifa ant Sheikh?
Tayyiba, alhamdulillah. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa kitabu chake, wa nabii wake, wa ummati Muhammadin sallallahu wasallama, enyi wapenzi wa ilmu na vikao vya kheri na neema na thawabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imam al-anbiya wal mursalin nabiyina habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Bwana mlezi, muendesha maisha ya viumbe vyote, Rabbul Alamin. Hakuna kiumbe hata kimoja kidogo au kikubwa kiko pembeni ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana alipoanzia kitabu chake kwa usemi kama huo kwamba tuanze kujua kwamba yote tutakayoyasikia, tutakayoyasoma, tutakayoyajua kabla yetu na baada yetu na sisi wenyewe, yote yako chini ya ilmu, chini ya mipangilio ya Allah Jalla Jalaluhu, utukufu wote ni wake. Kwa hiyo ukipatwa na tatizo, ukipatwa na starehe, alhamdulillahi rabbil alamin. Hili tamko linamridhisha Allah Jalla Jalaluhu kuliko matamko yote ya shukrani na kumkabidhi yeye mwenyewe ufalme ni wake, kila kitu ni chake, kila amri ni yake, kila makatazo ni yake. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu, imamu wa mitume na manabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Karibuni tena siku yetu ya tatu katika bustani, katika baraza la kheri, mazungumzo ya kheri, fikra mbalimbali zilizokuwa bora, mafundisho yaliyokuwa matukufu kabisa kuliko yote, kitabu cha Allah na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kila tunaposogea mbele tunaona mambo mapya, mafunzo mapya, adabu mpya. Hadithi ya leo ni 352. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد، يعني في القبر، ثم يقول: أيما أكثر أخذا للقرآن، فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. Huyu Jabiri sahaba mashuhuri maarufu Ibn Abdillahi, Allah muiradhi, Alishiriki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vyote alivyopambana na wale washirikina wa Maka, yani wale walikuwa wanampinga yeye na wanapinga dini, hawamtaki Allah, hawataki chochote, wao na masanamu yao tu wayatengeneza kwa mikono yao, kisha wanayaabudu wenyewe. Ajabu! Unajua Uislamu bana unatupatia akili nzuri zenye nuru, akili zenye fahamu na busara. Itakuwaje mtu atengeneze sanamu kwa dongo, kwa jiwe, kwa vyovyote, kwa mbao, kwa chochote kile ambacho anachotaka, yeye mwenyewe akajitengenezea, kisha yeye mwenyewe analiabudu? Hiyo si akili kabisa ya mwanadamu mzima. Huyo anakuwa amepoteza kabisa ule uzuri wa akili. Sasa akili, hata ndege, wanyama wote wana akili. Sasa najua hapa ni nyumbani bana, anaweza kwenda na akarudi. Hata njiwa wanakwenda huko, lakini anajua nyumbani ni wapi. Ile ni ndicho kiwango cha akili walichopewa na Allah Jalla Jalaluhu. Lakini mwanadamu ni kiongozi wa hivi vyote, ndio maana akaitwa khalifa wa Allah, yani yule ambaye amechukua nafasi ya Allah katika ulimwengu huu wa ardhi. Basi Jabiri huyu radhiallahu anhu aliposhiriki katika vita vya pili vinaitwa vita vya Uhudi. Na vita vya Uhudi ni vita vilifanyika ukiwa ndani ya Madina, unauona mlima wa Uhudi, yaani ni mlima mrefu kwa kuwa ulishikana ukaungana, kila ukiinuka unakamatana na upande wa pili, unakwenda hivyo hivyo mpaka mita za kutosha kweli. Kwa maana hiyo ukaitwa Uhudin, yani mlima wa kukamatana. Kawaida kama Kilimanjaro au nini, milima mikubwa inakuwa yenyewe iko na space kabisa na viwanja vikubwa, lakini mlima ule tena mlima si wa udongo, wa jiwe. Pale palifanyika vita vya pili na wakafa kweli Waislamu wengi. Hata hapo ndipo ambapo alikuwa Mtume sallallahu akavunjika meno haya manne haya, uchungu mwingi, akamfisha babake mdogo pale, wakamuua yule Hamza bin Abdul Muttalibi. Watu wengi walikufa kwa sababu ya makosa ya kundi dogo la masahaba. Kwa hiyo Jabir bin Abdullahi radhiallahu anhu anatupa habari ya yale yaliyopitika pale katika kuwazika wale mashahidi, yani maiti za ndugu zao. Ilikuwa wakichimba kaburi, basi kaburi moja ilikuwa inaweza kuingia maiti mbili au tatu, na kule chini kule kuna ile wanaita mwanandani, manake unachimba alafu kuna kinafasi kidogo ambapo maiti analazwa upande wake wa kulia, sio kwa tumbo au kwa mgongo, ubavu. Ile nafasi inaitwa mwanandani, kwa Kiarabu ni lahad, lahad. Sasa zilipokuwa maiti ni nyingi, haikuwezekana kuchimba hapo wewe, yani uwanja mkubwa. Kwa urahisi ikawa shimo limoja likipatikana, kaburi moja likipatikana, basi wanapangwa mle ndani. Na kabla ya kuwapanga mle ndani, Rasulullahi rehma na amani zimwendee alikuwa akiwauliza yani wale masahaba wake, anauliza ni nani ambaye alihifadhi zaidi Qur'ani kuliko wengine? Yani kana yajma'u baina arrajulaini, Ar-Rasul sallallahu alikuwa akiwakusanya maiti wawili au maiti mbili, min qatla Uhud, kutokana na waliouawa katika uwanja ule wa mapambano, vitu vya pili vya Uhud. Yani fil qabri, yani anakusudia hapa shimo ni kaburi. Thumma yaqulu, kisha Rasul sallam alikuwa akisema, ayyuhuma aktharu akhdhan lilquran, katika hawa wawili ni yupi alikuwa amehifadhi Qur'ani zaidi kuliko mwingine? Alikuwa anaifahamu, anajua kuisoma. Unaona, kuhifadhi tu Qur'ani na kujua kuisoma ni fadhila, ni ubora, ni darja kuliko yule ambaye hana kile kiwango. Basi Jabir anaendelea kusema, fa idha ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fi lahdi, anapoonyeshwa, alipokuwa akionyeshwa huyu ndiye kahifadhi Qur'ani zaidi kuliko mwingine, basi yule aliyehifadhi zaidi ndio anatangulizwa kule katika mwanandani fi lahdi. Rawahu al-Bukhari. Imamu al-Bukhari, Allah amridhie, Allah amrehemu, ndiye alitusahihishia maneno haya matakatifu. Hadithi ya 353. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala arani fil manami au urani, yote mawili yanatumika, alifu na fatha yake au dhamma. Urani fil manami atasawwaku bisiwakin fajaani rajulani ahaduhuma akbaru min al-akhar fanawaltu siwaka al-asghara faqila li kabbir fadafa'tuhu ila al-akbari minhuma. Rawahu Muslimun musnada wa rawahu al-Bukhari ta'liqa. Abdullah ibn Umar Allah muradhi yeye na babake Umar ibn al-Khattabi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika nabii wa Allah rehma na amani zimwendee alisema, arani fil manami, nilionyeshwa katika usingizi wangu, niliona kama ninaswaki, atasawaku bisiwaki. Unajua, wasiojua kule Arabuni na zama zile kulikuwa miti ambayo miti ile ni misafi sana, mitamu mitamu, sio kwa sukari, ni ina utamu fulani na unyefu. Mpaka leo miti hiyo inawezekana katika maduka ya Waislamu wanaouza nguo za Kiislamu, Qur'ani, mambo mengi ya kidini. Na pale kunakuwa kuna vijiti vidogo vidogo hivi vimekatwa katwa, vimefungwa pamoja. Waweza kununua kimoja au wanaweza kununua vile au vingi. Vile vimti vinaitwa Ud al-Arak. Ud al-Arak maana yake ni tumiti twembamba tunatokana na mti unaitwa al-Arak, na mti huu huo unasifiwa leo na wataalamu wa sayansi kwamba unapokuwa unauswakia ukiwa mbichi, yani pale pale, unakuwa una ladha inayoua uchafu au microbe au vidudu vya kinywani, na wakati ule ule meno yanakuwa mazuri.
Yeye alikuwa na hiyo kanuni au kawaida ya kuswakia mti ule, hadi kafikia anaonyeshwa katika ndoto zake kwamba anaswaki. Alipokuwa akiswaki, fajaani rajulani, wakanijia wanamume wawili, ahaduhuma, mmoja wao, akbaru min al-akhar, ni mkubwa kuliko mwingine, yani mmoja mkubwa mwingine mdogo. Fanawaltu siwaka al-asghara, nikampa mswaki yule mdogo. Nilipofanya hivyo, faqila li, nikaambiwa. Nani alimwambia hapa? Hatuone, lakini Rasul sallama, ina maana aliambiwa na malaika. Nikaambiwa, kabir, anza yule mkubwa, mpe mswaki yule mkubwa. Basi mimi nika vuta kutoka